Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaanza na fungu 32, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, ukurasa wa 189.
Waheshimiwa wabunge, mnaweza kwenda tena kwenye vishikwambi vyenu mkatafute hapo taarifa hizi ili tuwe tunafuatilia sote kwa pamoja. Hata hivyo, kabla sijaanza kuwahoji mafungu, kuna marekebisho ambayo yameletwa na upande wa serikali na walishaonana na kamati yetu ya kudumu ya Bunge, na mabadiliko yaliyoletwa na serikali ni kutokana na mawazo yaliyotolewa na waheshimiwa wabunge ambao wanatuwakilisha sisi sote kwenye kamati ya utawala, katiba na sheria. Kwa hivyo serikali ilivyochukua yale mawazo yao imeenda kuyafanyia kazi, imefanya marekebisho ya fedha kwenye maeneo kadhaa. Kwa hiyo wakati tukisoma na ile ulionayo hapo, huenda imeshawekwa hii mpya ama huenda haijawekwa mpya, lakini sisi tunayo hiyo taarifa mpya sasa hapa mbele ambayo serikali imeileta baada ya kusikilizana na kamati yetu ya utawala, katiba na sheria. Lakini kwa ujumla wake sawa. Sasa kwa sababu maeneo ya mabadiliko yako mengi mengi kidogo, lakini kwa ujumla wake fedha inayoongezeka, hebu mtu ambaye ana kishikwambi afungue ndo nijue kama imeweshawekwa hii mpya ama bado. Imewekwa. Haya, kiasi kile cha jumla kinasomeka kiasi gani ndo nitajua kama ndio hiyo mpya ama vipi. Nisomee mheshimiwa. Nani amesema? Mheshimiwa Yahaya. Naam? Bwasha Kisemeo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, imewekwa lakini jumla inakuja kwenye trilioni 1 na bilioni 1, ila bado nilikuwa naifuata.
Basi sawa. Kama hicho ndicho kinachosomeka manake mpya zimeshawekwa kwa sababu mwanzoni ilikuwa haifiki trilioni 1. Asante sana. Sasa katibu, tusomee hiyo sehemu alafu tuendelee.
Fungu 32, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, ukurasa wa 189, kifungu 1001, kutokana na addendum sasa kinasoma shilingi bilioni 27 milioni 563 399 elfu.
Waheshimiwa wabunge, kifungu hiki ndicho chenye mshahara wa waziri, na hapa ninayo majina ya waheshimiwa wabunge ambao wanataka ufafanuzi. Naona majina mengi kabisa hapa. Tutaanza na Mheshimiwa Constantine John Kanyasu.
Na kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri amekiri kwamba output ya vyuo kuanzia certificate, diploma na degree ni kubwa kuliko uwezo wa serikali kuajiri. Na mfumo ulivyo wa Ajira Portal unaruhusu mwombaji kuingiza credential yake moja wakati anaomba akitumia namba yake ya form 4. Baadaye hauruhusu kabisa kama mtumishi huyo ameona hapati kazi ya ualimu akasome labda diploma au degree nyingine kuingiza hizo detail kwenye mfumo. Sasa nataka kupata maelezo ya Mheshimiwa Waziri ni lini mfumo huo utaweza kuaccommodate taarifa za ziada za waomba ajira ambao waliomba kwa cheti cha kwanza lakini wana sifa zingine na hawawezi kupata ili waweze kupata ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, wazo la Mheshimiwa mbunge tumelichukua, lakini nataka nimhakikishie mbunge kwamba mifumo hii sio Biblia. Mifumo hii mara nyingi hata kwenye simu zetu unaona kuna upgrading version kila siku zinafanyika katika mifumo mbalimbali. Kwa hiyo wazo lako tumelichukua na ni wazo zuri, tunalichukua na tutakwenda kulifanyia kazi.
Haya, Mheshimiwa Kanyasu naona ameelewa, amekaa. Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na maelezo mazuri sana ya Mheshimiwa Waziri kuhusu maazimio ya Bunge la 12 mkutano wa 10 kuitaka serikali iweke utaratibu madhubuti na wenye uwazi ambao utaratibu zoezi zima la ajira serikalini kwa namna ambayo nafasi zitakazojazwa zitaakisi umoja wa kitaifa bila kuathiri vigezo. Nilitaka nimuombe Mheshimiwa Waziri, kwa vile haya yalikuwa ni maazimio ya Bunge na tayari kuna muda kidogo tangu maazimio haya yafanyike, atupe sasa time frame, ni lini serikali itatekeleza hili na ni lini wabunge watapata nafasi ya kutazama huo mfumo na kuasesi kama kweli ni mfumo wa wazi. Asante.
Mheshimiwa Waziri, nani kati yenu? Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri hapa kutaka kujua tunafanyaje, lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa sababu tulijadili na kamati jambo hili na sasa hivi tunatarajia kutangaza zile ajira mpya 45,000. Nadhani atupe nafasi katika mfumo, katika hii ajira 45 zinazokuja tutaanza kufanyia kazi wa mfumo kama ambavyo tulijadili na kama ambavyo Mheshimiwa mbunge anapendekeza. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ni ajira 21,000 au ni 45,000?
Mheshimiwa Mwenyekiti, 21,000 ni hizi za mwaka huu wa fedha ambazo zinakwenda kuisha. 45 ni zile ambazo zinakuja baada ya bunge lako kutupitishia mafungu haya.
Asante sana. Mheshimiwa Mhagama pia naona amekaa, kwa hiyo ameelewa. Mheshimiwa Venant Daudi Protas.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nataka nipate ufafanuzi wa jumla. Mheshimiwa Waziri wakati anawasilisha hoja yake, anahitimisha, ametoa ufafanuzi mzuri juu ya ajira zinazopatikana na amechukua maoni ya wabunge, mgawanyiko atajali mgawanyiko kutokana na maeneo yote itagusa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri kasema hizi mifumo sio msahafu au Biblia. Tunataka tuelewe, unapokwenda kwenye mfumo pale kuomba ajira, haionyeshi huyu mtu anatoka maeneo gani, haimpi hoja ya kuwa huyu mtu ni wa Igalula au wa Busega. Inamuonyesha mtu anapoomba anajaza namba ya form 4 na shule aliyosoma, lakini mtu anaweza kuwa kasoma Igalula, anatoka Igalula kasomea Dar es Salaam, anajaza kule. Sasa tunataka commitment ya serikali, kwa kuwa lengo la serikali kila upande ya nchi ipate wahusika ambao wataingia kwenye serikali. Je, tunataka tujue wajuaje wananchi wa Igalula wameomba kwenye mfumo wakati mfumo wenyewe unawakataa kuwatambua wananchi? Na kama ni hivyo, anasema watu wote, basi watakwenda manyo kuwajua wananchi gani wako sehemu gani. Kama wanakwenda hivi, ndio irudi hoja wa wabunge. Sisi tuna majina ya wananchi wetu wote, tuwape 100, chukueni 20 ili tujue wananchi wa kule wametoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka ufafanuzi wa jambo hili. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, naona anataka kusimama. Ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama ambavyo tumeeleza katika maelezo ya Mheshimiwa Waziri kwamba kwanza serikali inatambua changamoto hiyo iliyopo katika eneo la ajira. Ili nataka nikuhakikishie, na wala sio kwamba ni la kwako peke yako, ni la Tanzania nzima na serikali ina appreciate. Ninapozungumza kwamba mfumo sio msahafu, haya ambayo mnaeleza waheshimiwa wabunge ndiyo mambo ambayo tunataka tukajitahidi kuhakikisha kwamba tunayaweka sawa, ili malalamiko siku nyingine juu ya kwamba upendeleo, sijui wanaangalia watu wa dini fulani, watu wa kabila fulani, tuyaondoe yote. Igalula iwe na watu, Bagamoyo kuwe na watu, Chalinze kuwe na watu, Moshi kuwe na watu, Mara kuwe na watu na maeneo mengineyo yote. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge na bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba Hayo ndio mabadiliko tunaenda kufanya, na katika bajeti yetu yako maeneo ambayo tumeelekeza na bunge lako ikupitishia, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna fedha tumezitenga kwa ajili ya kwenda kufanya review na kutengeneza mifumo kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakaa vizuri. Asante sana.
Mheshimiwa Protas, naona umesimama.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na ufafanuzi wa Mheshimiwa Naibu Waziri, naungana naye kwamba mfumo hauwezi kuwatambua. Sasa ndo turudi sasa kwenye hoja za wabunge ya kwamba kama mtakwenda manyo, sasa ndo twende kwenye hoja tuhakikishe wananchi wa kila pande wanaingia, kwa sababu mfumo hauwezi kuwatambua kwa maelezo ya waziri. Kwa hiyo Mheshimiwa
Aya, asante sana. Hoja ni kwamba haturudi kule nyuma, ila tunaboresha hiki kilichopo. Kwa hivyo maelezo ya waziri kwamba tunachukua mawazo yako ni kwamba hicho ulichosema wale watu wa mfumo waongeze hivyo viboksi mle ndani. Ndio hoja ya msingi hapa. Kwa hiyo haturudi tena kule nyuma. Hapa hapa tulipo, lakini tunaenda kuuboresha ule mfumo, ndivyo alivyosema waziri akijibu hapa, lakini pia ufafanuzi wa Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa nafikiri kwenye hili waheshimiwa wabunge, kwa sababu Mheshimiwa Waziri wakati akijibu hapa amesema ile semina niliyosema wataileta, nadhani wakati huo sasa tutaweza pia kupendekeza na viboksi na vingine na vingine na vingine, kwa sababu hizi changamoto tunazozisema ni kwa upande mmoja tu, lakini yako mengine, pengine mwingine anaweza akaomba ualimu, anaweza akaomba udereva, anaweza akaomba na kazi nyingine. Ule mfumo wote watakapokuja kutueleza tutawapa na hayo mawazo mengine, ili mtu sehemu zote anazoweza yeye kufanya kazi mfumo uwe naye, sio uwe umewekwa tu kwenye ualimu, kumbe na udereva unaweza, na ungeweza kupata udereva wewe ungekuwa sawa tu. Kwa hiyo hayo yote wataendelea kuongeza hivyo viboksi, lakini nyuma kule tusirejee, maana isije kuwa imetoka picha hiyo. Nadhani picha ni kwamba maboresho yakafanyike hasa kwenye zile ajira zitakazokuja, ili mtakapokuja kutufanyia semina basi tunaweza kuwa tunafanya huo ulinganifu. Waheshimiwa wabunge, ninalo jina hapa mbele la Mheshimiwa Halima James Mdee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni ya utumishi wa umma namba 23 ya mwaka 2009 inasisitiza kuwa madai ya watumishi yalipwe mara tu yanapotokea. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa zimekuwa zikionyesha kwamba madai ya watumishi yamekuwa yakikua kwa kiwango kikubwa sana, na majibu ya waziri yamejikita sana kwenye eneo la mshahara ambao mimi sitataka kulizungumza. Sasa taarifa za mkaguzi kwa miaka mbalimbali zimekuwa zikionyesha, kwa mfano 19-20 ilikuwa bilioni 333, 2021 bilioni 429, na sasa hivi ambao bado tunaenda kuifanyia kazi ni bilioni 509. Kwa sasa hali imekuwa ni kubwa, na kutokana na ucheleweshwaji unaendana kinyume na kanuni yenyewe. Na watu wanaosemwa kwamba ni wacheleweshaji wakubwa sana ni Wizara ya Fedha, na nashukuru Waziri wa Fedha yuko hapa. Sasa nilitaka Mheshimiwa Mwenyekiti niweze kupata majibu yenye tija. Ni kweli juhudi za Rais ya awamu ya sita zimeonekana kwa kupunguza, lakini hizi juhudi haziondoi ukweli kwamba kanuni ya utumishi wa umma ambayo ni sheria inataka haya masuala yatatuliwe vipi. Kwa nilikuwa ninaomba majibu, na nisipopata majibu ya kuridhisha nitakamata shilingi.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi. Oh, Naibu Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikiri kwamba kweli anayoyasema kwamba bado tunayo malimbikizo mbalimbali ya madeni ya wafanyakazi, lakini hatua ambazo serikali inafanya, na nilieleza katika wakati najibu baadhi ya hoja za waheshimiwa wabunge kwamba katika moja ya hatua kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anafanya ni kuendelea kupunguza vilio vya wafanyakazi, na katika kufanya hivyo, pamoja na mambo mengine yote, amekwisha lipa zaidi ya bilioni 204 kama sitokosea, amelipa zaidi ya bilioni 204 katika malimbikizo mbalimbali ya wafanyakazi. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba Mheshimiwa mbunge atuelewe kwamba Mheshimiwa Rais na serikali inaendelea kuyaangalia malimbikizo yote, lakini pia changamoto zote ambazo zinakabili katika maeneo hayo ambayo Wafanyakazi au watumishi wetu wamekuwa wanayadai. Kwa hiyo nataka kuhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba nia ya serikali ni kuendelea kulipa na tutafikia malengo yote hayo. Asante.
Mheshimiwa Halima Mdee, naona umesimama kwa muda wetu pale ninavyouona. Kanuni ya 123 inaanza kufanya kazi sasa. Katibu.
Fungu 32, shilingi bilioni 57 milioni 130 na 5,000.
Fungu linaafikiwa.
Tunakwenda kwenye fungu la 4 ukurasa wa 14. Ofisi ya Rais, Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, shilingi bilioni 3 milioni 897 811 elfu.
Fungu linaafikiwa.
Fungu la 20, Ofisi ya Rais Ikulu, ukurasa wa 87, shilingi bilioni 32 milioni 157 384 elfu.
Fungu linaafikiwa.
Fungu 30, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Baraza la Mawaziri, ukurasa 177, shilingi bilioni 678 milioni 193 941 elfu.
Fungu linaafikiwa.
Fungu 33, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, ukurasa 196, shilingi bilioni 10 milioni 100 milioni 813 na 16,000.
Fungu linaafikiwa.
Tunakwenda fungu 67, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, ukurasa wa 558, shilingi bilioni 10 milioni 139 298 elfu.
Fungu linaafikiwa.
Fungu 94, Ofisi ya Rais, Tume ya Utumishi wa Umma, ukurasa wa 601, shilingi bilioni 8 milioni 324 na 91,000.
Fungu linaafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda kwenye kitabu cha 4. Tunaanza na fungu la 4, Ofisi ya Rais, Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, ukurasa wa 6, shilingi milioni 450.
Fungu linaafikiwa.
Ukurasa wa 51 fungu 30, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Baraza la Mawaziri, shilingi bilioni 181 milioni 992 535 elfu.
Fungu linaafikiwa.
Ukurasa wa 57 fungu 32, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, ukurasa wa 57, shilingi bilioni 12 milioni 187 455 elfu.
Fungu linaafikiwa.
Ukurasa wa 61 fungu 33, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, shilingi bilioni 1 milioni 950.
Fungu linaafikiwa.
Ukurasa 201 fungu 67, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, shilingi bilioni 3 milioni 572 517 elfu.
Fungu linaafikiwa.
Ukurasa wa 429 fungu 94, Ofisi ya Rais, Tume ya Utumishi wa Umma, shilingi milioni 300.
Fungu linaafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya matumizi imekamilisha kazi yake.
Bunge linarejea.